Msikilizaji, ndio hivyo, dakika ni 22 baada ya kutimia dakika 23 baada ya kutimia saa 12. Nasema na Golden Perfect, anaitwa Golden Perfect. Vipi Golden?
Yes,
Ni aje?
Uko fresh sana.
Naona ndio hivyo, ngoma unaachilia kuachilia.
Ngoma
Tunaachilia bwana kila siku.
Inaitwa 2020 eh?
Inaitwa
Inaitwa 2020, the year of difference.
Okay, kwa ile msikilizaji ambaye labda anakusikiza kwa mara ya kwanza, mpe majina yako, fanya tu kale ka introduction, mtu aweze kufahamu. Nasema "Ah, mimi nafahamu kwamba Golden Perfect, lakini majina ya nyumbani hivyo hivyo."
Okay, mimi jina nyumbani naitwa Dennis Nzai. Kimziki sasa ni Golden Perfect. Working under DCB Record Label.
Naam.
Yeah.
Kwenye mziki labda umekuwa kwa safari ya mziki kwa muda gani, labda kumwelewesha tu msikilizaji?
Nimekuwa kwa safari ya muziki since 2014 nikiwa form 2.
Mm.
Na sasa hivi yaani sasa hivi ya nimekuwa hivyo form 2 nikianza kuimba form 2 but polepole nikafanikiwa kurekodi 2016.
Mhm.
Na alafu nikaendelea nilipomaliza form 4 2016 nikaingia muziki kabisa.
Haya, sasa ni muhimu pia kutaja ule mziki ambao ulirekodi wa kwanza, wa pili, wa tatu mpaka sasa hivi, kando tena ile ambayo utakuwa na ilaunch officially.
Okay, my first song ilikuwa inaitwa Yaniumba. All the way in 2014, alafu nikakuja nikarekoda na muziki 2015 nikipita msanii anaitwa Voice Master.
Mhm.
Alafu nikakuja niliporekodi 2015 nikapiga kidogo mwanzo shuleni, 2017 nikaingia Nairobi.
Naam.
Alafu nikaachilia muziki nikaachia kama tano hivi. Kuna ile inaitwa I Love You, nikarejea namba 3, nikaachia pia kwako.
Mhm.
Na nikaachilia pia muziki inaitwa Nikupatee.
Mhm.
Yeah.
Mtu atauliza Golden Perfect anafanya secular, anafanya gospel na vile vile aina gani ya muziki, kama ni gospel ama secular, ni bongo flava hivi ama unafanya muziki gani?
Mimi napiga bongo flava.
Mhm.
Ya bongo flava ni Kiswahili na Kiingereza pia. Na bongo.
Lakini secular.
Yeah.
Okay. Kwa sasa hivi umefika wakati ambapo unatoa mziki, unatoa ukifuatanisha mziki, sijui kama uko signed kwa studio yoyote ile ama
Yeah,
niko signed na hiyo DCB Records ya BL 2022.
Mhm.
Ya, ndio maana kwenye ya Golden Perfect again BMA, na ile Maisha Brand 2022 niko signed hapo kwa label.
Mhm. Management, uko na management, umepata mtu ambaye anasimamia kazi yako ama bado?
Yeah.
Ah, so,
Nitakaa muda mrefu sana, like one week.
Aha. Unasema?
Like one week sasa.
Unasema nini?
Nimempata like one week manager.
Mbona wewe unawapendelea kwamba ukuwe na yule ambaye anasimamia kazi yako, yaani uwe na management? Kwa nini hasa umeamua kuwa na management?
Kwa
Sababu unajua ukiwa peke yako sometimes ni ngumu sana kwa barabara kwa kutafuta show, kutafuta hiyo video director, pia ni vigumu sana. Sasa inafaa uwe na yule mtu ambaye anakusimamia, ambaye anafanya hizo kwa niaba yako.
Mhm. Okay. Kando na audio ambazo umefanya, tuko na video.
Ya, tuna video, ngoma zangu karibu zote zina video.
Mhm.
Yeah.
Labda mtu akiingia kwenye YouTube anatafuta vipi ndio aweze kupata mziki wako kwenye YouTube ili aweze mnasema kwamba mtu wa subscribe, mtu wa like, anapata vipi na mziki wako kwenye YouTube?
Okay, mimi YouTube naitwa Golden Perfect Classic.
Na
Na muziki zangu zote ziko hapo, mtu akifika hapo hivyo ana subscribe, ana like, ana comment, ana share, itakuwa ni vizuri sana.
Golden Perfect Classic.
Golden Perfect Classic.
Okay.
Yeah.
Haya, ngoma mpya 2020 umetoa ngoma ngapi?
2020 nimetoa ngoma ya kwanza inaitwa Moto, na Moto tulilaunch na wewe.
Mhm.
Ngoma ambayo imefanya vizuri sana, sasa hivi nimetoa ngoma ya pili inaitwa nikatupende, nimetoa ngoma ya pili kwa hiyo msanii anaitwa Papa Dennis Big Father.
Mhm.
Iko special song kwake.
Mhm.
Lakini sasa hivi nimeachilia Pole, ngoma ambayo ni ya ngoma smart sana, nimeachilia na ni wewe utakuwa kusikia hapa.
Mm. Leo unaachilia ngoma gani?
Pole.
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 Yeah.
Yeah.
Hiyo ni dedication kwa nani?
Hiyo ni Pole ni dedication kwa everybody, my fans, my everybody
Okay.
Aha. So tuseme kwamba 2020 umetoa ngoma tatu so far.
Yeah, nimetoa ngoma tatu.
Ngoma tatu.
Moto, alafu
Moto,
Moto, RIP Papa Dennis na hii ni Pole.
Yeah.
Ulikuwa uliaipata ile nafasi ukakutana na Papa Dennis?
Papa Dennis
Papa Dennis tumekuwa tukiongea naye sana, maana amekuwa beshte yangu sana.
Yeah,
Yeah, tumekutana na yeye, tulikutana na yeye Nairobi, place inaitwa Lavington.
Yeah, tukawa
Na tukawa tunapangia wimbo hivi, nikawa hata tumeongea mambo ya budget ya wimbo, everything.
Okay.
Sasa ika happen.
Happen.
Sawa sawa, so zungumzia hii ngoma, the latest song Pole, labda this is special dedication to, na labda watu wa upate vipi mziki huo, sijui kama umeitoa tu audio ama umeitoa vile vile na video.
Okay,
Okay, Pole ni wimbo ambao una I love inspiration song.
First of all, wimbo unaanza mi bado ipi
First of all, unapoanza unasikia unaanza bado sijajua ipi kosa langu mpaka kama kwamba ila tunaugua umejua kumzushi ya mafaa.
Inamaanisha
Inamaanisha wale ungekuwa na alafu mtu akakupenda ukaondoka hivi.
akaondoka
Okay.
Alafu unapata alafu unajaribu kumencourage arejee hivyo, yani
For example, unapata urudi
fresh.
Yeah.
Yeah.
Haya, mwelekeze msikilizaji vile vile moja kwa moja sasa vile anaweza kupata mziki wako. Unajiita mwanzo, unajiita vipi kwenye Facebook, kwenye WhatsApp, okay, kwenye Facebook, kwenye Twitter, kwenye Instagram, na kama mtu anataka kuwasiliana nawe vile vile atakupata vipi?
Okay,
Okay, mimi Facebook naitwa Golden Perfect.
Na niko na
Na niko na page niko signed inaitwa Galaxy Classic.
Alafu niko na
Niko na pia fan page yangu ambayo ni blog yangu inaitwa Golden Perfect Classic Facebook.
Naam.
Alafu
Alafu Instagram ni Golden Perfect 254.
Twitter ni
Twitter ni Golden Perfect 1.
Alafu
Alafu ukienda pale Mdundo unatafuta Golden Perfect Classic, utapata ngoma zangu zote.
Kwenye mdundo.
Kwenye mdundo ni
Golden Perfect Classic, utapata ngoma zangu zote hapo iko audio.
YouTube ni
YouTube ni Golden Perfect Classic.
Ya,
Ya, na pia tuna channel inaitwa unaweza pata ngoma za wasanii wa wote hapo iko ina collection.
GCD,
Okay.
Yeah.
Haya, labda nani na mmoja, kuna mtu mmoja labda amekufaa kimziki, umekuwa na safari ndefu, labda penye umefika hapo, labda ungependa kumtaja tu kabla tumalize.
Okay,
Okay, unajua katika kila hali lazima kuna wale watu ambao wanakusupport katika muziki.
Haiwezi kuwa mtu mmoja ama wawili,
Mmoja ama wawili, lakini kuna wale ambao wanakusupport. Unajua, acha kwa mtu mmoja.
Katika muziki ukitoa
Ukitoa hata mtu akuja kuambia, "Golden Perfect, you are doing good," mazee msupport kubwa sana.
So
So mimi nashukuru wazazi wangu wamenisaidia sana katika muziki, sponsorship in terms of funds, in terms of advice hivyo.
Alafu BL
BL inamaanisha Bryan Liseche, ambaye pia ananimanage,
ambaye ambaye
ambaye amefanikisha sana safari ya muziki.
Sure.
Yani
Yaani, yeah, sana hata hii ngoma kutoka hivi aliniambia, unajua tulikuwa tumepanga naye kuona kama hii ngoma inatoka poa, akaniambia Golden, you have to release that song.
akaniambia
Mhm.
Akaiachilia hivyo, na tena amefanikisha safari ya muziki sana na pia vijana wangu.
Okay. Safi, Golden Perfect. Tumai kwamba umesema kwamba hii ngoma latest bado haina video, eh?
Hiyo bado
Hiyo bado haina video, na tu like 2 days only.
2020 bado, hii ni mwezi wa pili tu, so ikiisha utakuwa umetoa ngoma 20 ama itakuwaje?
2020 nataka nitoe ngoma 20 times 10, hiyo ni 200.
Okay. Sawa brother, nashukuru.
Fresh
Fresh sana, nashukuru pia.
Okay.
Asante kwa kusupport sana sisi wasanii.
Support sana sisi wasanii.
Okay.
West FM, kusema kweli inatupa support sana na tunafurahia.
Asante msikilizaji, ndio hivyo, anaitwa Golden Perfect. Sikiza mziki wake hapa, Far Away, alafu nakuwa kuchezea moto pia hapa. Okay, Far Away ulikuwa umesikiza, sikiza moto hapa, alafu kidogo.
Don't go far away, come to me, baby.
All the stars.
Moyo wa utani si thabiti kwa penzi langu, nawe ogopa kisirani. Kwa makosa jirekebishe mwenyewe, na tukiwa chumbani nipe busu nifurahi mwenyewe, asije shetani wakunase kwa hela haumwewe. Ai, nishakupaka moyo kwa uzuri, we wangu mshika dau, dua njema tujalie jalali, Lisiwe dharau, moyo wangu so mgumu sadali, nipe nusu angalau, we
Kwa nini unasema mwambie mbaba hapo tena?
Hawezi kubali.
masala mipia ndoali,
Kwa nini wakubali?
Hawezi kubali.
tujilie.